Hadithi inaanza na Shakira, mwanafunzi wa darasa la nne wa sekondari katika mwaka wake wa mwisho. Amebakiza siku chache tu kabla ya kufanya mitihani yake ya kuingia chuo kikuu, lakini tatizo ni kwamba ni mbaya sana katika hesabu. Daima husinzia wakati wa masomo ya hesabu, jambo ambalo linamkasirisha mwalimu sana hivi kwamba siku moja anamuita kwenye ubao. Lakini kama kawaida hawezi kutatua chochote. Akiwa amemkasirishwa, anamkaripia mbele ya wote. Anaporejea nyumbani, anapuuza masomo yake na anatumia muda wake kucheza simu na kusikiliza muziki. Mama yake anamtazama akiwa amemkasirishwa na anamwambia kwamba kama angatatua matatizo ya hesabu kwa njia ile ile anayokumbuka nyimbo, angekuwa mjumbe tayari. Anafanya utani kwamba Shakira lazima amerithi matatizo yake ya hesabu kutoka kwa baba yake, ambaye naye alikuwa mbaya katika hesabu, na kwamba hakuna chuo kikuu kitakachomnukisha hivi. Kile kinachomkasirisha Shakira zaidi ni wakati mama yake anabadilisha kituo cha televisheni kuona moja ya riwaya za kihistoria ambazo anaona kila wakati. Shakira anakata tamaa na anaondoka chumbani, akielekea nyumbani kwa rafiki yake wa karibu. Rafiki yake anamkumbusha mara nyingine tena kwamba hii ni nafasi yake ya mwisho ya kuingia chuo kikuu. Akishindwa sasa, hatakuwa na mustakabali, hakuna pa kwenda. Asubuhi ya kesho, Shakira anaamka kuchelewa na anakimbia nje, tayari amechelewa kwa mtihani mkuu. Mama yake anamtia moyo anapoondoka, akimwambia ajitahidi ili aweze kuingia shule nzuri. Shakira ana wasiwasi hasa kuhusu sehemu ya hesabu, lakini anajaribu kusoma katika basi hadi afikie kituo cha mitihani. Anaruka kutoka basini na anakimbia, lakini anasahau miwavuli yake. Anapokaribia jengo la mtihani, hofu inamzunguka. Hayuko tayari. Anaanza kupata hofu kuu, akifikiri kuhusu kukimbia badala ya kukabili uwezekano wa kushindwa. Anaketi chini ya mvua inaonyesha, moyo wake ukitelemka, akitamani kimya aweze kutoweka tu. Kuna kidimbwi kidogo mbele yake kilichoundwa na mvua. Anakaribia nacho, na ghafla kitu cha ajabu kinatokea. Anaona kikundi cha watu wamevaa nguo za kawaida, wote wamekusanyika na wanaomba mvua. Wanasema haijanyesha kwa miaka 3 na watu wanakufa kutokana na ukame. Ghafla, Shakira anajipata kuwa akianguka kwenye kidimbwi na anaanza kuzama. Lakini badala ya kufa, anatokea tena mahali pale pale, lakini kwa namna fulani katika ulimwengu tofauti. Anashangaa na anaanza kuuliza watu waliomzunguka kama wanafanya filamu ya kihistoria au kitu. Mfalme akiona tabia yake ya kawaida, anaogopa sana na anapiga kelele, akiuliza kama ni pepo. Kwa wasiwasi anasema la, mimi ni mwanafunzi wa sekondari tu. Lakini jinsi alivyosema inasikika kama aina fulani ya uchawi kwao, jambo ambalo linaongeza hofu yao tu. Ghafla, walinzi wanamzunguka na mapanga yao yakiwa yamevutwa. Anapoona mapanga ni ya kweli, anapata hofu kuu na anajibu bila mpango, akisema, najua kwa nini niko hapa. Tafadhali Mungu, tuma mvua. Watu wanarudia maneno yake kama ombi, lakini wakati wote wanainua vichwa vyao tena, amekwisha toweka. Alikuwa amekwisha kukimbia na akaendelea kwenda hadi akafikia mahali palipojaa nguo za sherehe. Anajificha kama mmoja wa makuhani wa hekalu na anasonga kujiunga na mkutano pamoja na mfalme. Wakati wa mkutano, mfalme ghafla anatangaza kwamba lazima waache kutegemea ushirikina na badala yake wasifunze sayansi na hesabu ili kutatua matatizo katika ufalme wao. Lakini mkuu wa makuhani anakataa, akisema hii ni upuuzi hatari, kwamba hesabu ni ushirikina mwingine tu na haiwezekani kuelewa asili kupitia hesabu. Anadai sababu halisi ya ukame ni kwamba anga linamkasirishwa mfalme na kwamba njia pekee ya kuleta mvua ni kwa mfalme kufanya sherehe takatifu na malkia. Shakira anaondoka kwa siri kutoka kwenye mkutano na anaenda kutafuta simu yake, lakini anashikwa tena. Akingojea mfalme afike, anaanza kufikiri labda anaweza kutoroka mara tu mvua itanyesha. Lakini mfalme anamshangaza kwa kusema kwamba haijanyesha kwa miaka 3 na kwa ukweli hampendi. Anatangaza kwamba anapaswa kuuawa mara moja. Anapata hofu kuu na anasihi, tafadhali subiri, mimi ni mwanafunzi tu kutoka siku zijazo na nimekuja hapa kwa bahati mbaya. Anajaribu kumshawishi kwamba anajua mengi kuhusu historia, na wakati hilo halifanyi kazi, anaongeza haraka kwamba ni mjumbe pia katika hesabu. Akiwa amevutiwa, mfalme anazuia uuaji na anamwambia aithibitishe. Anampa shida ya nadharia ya Pythagoras kutatua. Mwanzoni anashangaa na anasema hawezi hata kuelewa kile kilichoandikwa, lakini anapoona ni nadharia ya Pythagoras, anaitegua haraka. Mfalme anashangaa. Anasema wasomi wake wenyewe kawaida wanachukua siku 3 kutatua shida kama hiyo. Tangu wakati huo, kila mtu anaanza kumhudumia Shakira kama Gosam, msomi wa kiume. Mfalme anampa dhamira: fundisha hesabu kwa watu. Akifanikiwa, atamruhusu arudi nyumbani. Lakini yeye ni mwanafunzi wa kwanza na anashangaa kugundua hajui hata kuhesabu. Anaanza kwa uvumilivu kumfundisha kutoka msingi kabisa, nambari, kuongeza na kutoa, hadi kuzidisha. Hatimaye, wanajiandaa kwa shindano la hesabu dhidi ya mjini jirani. Shakira akishindwa, ataadhibiwa. Kwa ujasiri anamtisha mfalme na hata anamgonga kwa kuvunjika moyo wakati anakosea. Walinzi wanaingia haraka, tayari kumuua kwa kugusa mfalme, lakini anawazuia na anacheka. Wanaficha karatasi zote za hesabu wakati wowote malkia anapozuru, wakijifanya wanafanya mazoezi ya muziki badala yake.
Siku moja mfalme anaona Shakira ana njaa na anamwalika ale pamoja naye, lakini hapendi chakula na anamchukua jikoni. Akitumia viungo kutoka begini lake, anamtengenezea tambi za papo hapo zenye ladha. Anavipenda ingawa ni vichungu. Anapomtolea maji, anakataa akisema anapenda joto. Asubuhi ya kesho, ikulu nzima inamsikia akipiga kelele. Shakira anapomwangalia, anaona ameweka hirizi ya kujilinda kwenye sikio lake, akidhani amemlaani. Anazungusha macho na kusema, tazama, nyota zilikuwa ni tambi tu, si uchawi wa giza. Hakukuwa na uchawi au uganga. Ilikuwa ni pilipili tu ikigonga tumbo lake kwa nguvu. Alipomwambia hilo, aliuliza hii ni nini tumbo? Kwa hiyo Shakira aliketi na akamwelezea tumbo ni nini, matumbo ni nini, na hata kuhusu moyo na jinsi akiweka mkono wake kifuani atahisi ukipiga. Lakini alisema sihisi kitu chochote. Alitabasamu na kusema ni sawa. Siku moja utakapokuwa na mtu unayempenda, utahisi kwa mwenyewe. Alishangaa jinsi alivyokuwa na maarifa mengi. Alianza kumwona kama msomi mwenye busara, kwa hiyo akamwomba afundishe wasomi wote wa kifalme wa Joseon sio tu hesabu, bali kila kitu kutoka sayansi hadi kilimo. Usiku huo akamtolea machungwa na kwa kawaida alisema asante bila sherehe. Lakini akakasirika sana. Wewe ni msafiri wa Joseon. Unapaswa kuokoa tunda hilo kwa siku 3 angalau. Hutegemei baraka, akacheka na kusema, ni machungwa tu. Usiwe na majivuno. Baadaye wote wawili wakaenda kucheza mpira katika uwanda wa ikulu na akamfanya akimbie kwa mara ya kwanza kwa miaka mingi. Siku ya kesho, mfalme aliketi na mpenzi wake wa baadaye na akamwambia kwamba atapewekwa dawa ya mapenzi ya kichawi usiku huo katika mchuzi wake, na baada ya hilo wangeolewa mara moja. Lakini hatima ilikuwa na mpango mwingine. Bakuli hilo liliishia mikononi mwa Shakira. Alianza kutenda kwa njia ya kawaida sana na hatimaye akalala katika ikulu. Alipozinduka, aliendelea kuomba msamaha kwa mfalme, lakini alimwambia tu hakuna kilichotokea, Kosam. Sahau. Wakaenda kutembea nje na akamwambia kwamba kama anaweza kufikia dhamira yake, angepata cheo cha juu katika baraza na hata kupewa farasi ya kifalme. Lakini alisema sitaki kitu chochote. Narejea ulimwenguni mwangu mara tu mvua itakaponya. Mfalme akajibu, basi tangu sasa usinihudumie kama mfalme. Sisi ni sawa mwanaume kwa mwanaume. Lakini siku ya kesho msiba ukagonga. Shakira alikamatwa na ashitiwa kwa kumpuuza mfalme. Walimfunga kwa mikono na miguu wakijiandaa kumtesa, lakini mfalme akaingia na akawaelezea makuhani kwamba kijana huyu msomi alikuwa na maarifa muhimu. Kahani mmoja, hata hivyo, akachukua nafasi na kusema vizuri, basi lazima nimjaribu mwenyewe. Ana majuma mawili. Kama haitanyesha wakati huo, tutamua. Shakira hakukata tamaa. Aliendelea kusoma, kuhesabu kila kitu. Na mziki wa ikulu akamsaidia kujenga kipimo cha mvua. Kisha, bila tahadhari, mvua ilianza kunyesha kutoka angani. Shakira alijawa na furaha, lakini mfalme ghafla alikumbuka alichosema, kwamba angeondoka mvua itakaponya. Akakimbia kwa nyumba aliyokuwa akikaa na akamuona akililia mbele ya kipimo cha mvua, akiwazi na hisia. Akamwambia, unahitaji kutoroka sasa hivi. Nimekuwa nikijiandaa kwa hili. Meli inayoelekea mingi na kungoja, lakini akang'ang'ania kichwa. Nimekuwa nikikimbia maisha yangu yote. Nilifikia hapa tu kwa sababu nilikuwa nikijaribu kutoroka ulimwengu wangu. Wakati huo, mziki wa ikulu, ambaye alikuwa akifanya kazi kwa siri na mkuu wa makuhani, akafika. Kahani alikuwa amemwamuru amue msomi, akiamini Shakira anaweza kuwa ni kweli kutoka siku zijazo. Mziki akamwambia kahani, kama ni kweli, basi ni hatari zaidi. Lazima tumpoteze. Mziki akamchukua Shakira na akamweka juu ya farasi, wakipiga mbio kupitia msitu hadi wakafikia msitu. Huko akamwambia, nimekuwa nikijua kwa muda kwamba wewe ni msichana, lakini mimi ni mwanaume mwema. Siri yako ni salama nami. Akaeleza kwamba haikuwa kwa makusudi. Kazi aliyopata ilitolewa kwa mvulana na hakuwa na chaguo bali kuichukua. Wakati huo, nyuma katika ikulu, mkuu wa makuhani alijaribu kumshawishi mfalme kwamba kila kitu Shakira alichowafundisha lazima kiharibiwe, haswa lugha mpya ya kuandikwa aliyokuwa akitengeneza. Walipaswa kushika masuala na kuondoa ushawishi wa mvulana, lakini mfalme hakuweza kukubali hilo. Akaondoka ikulu akipanda farasi, akimtafuta. Mahali pengine katika msitu, walinzi hatimaye wakamkaribisha Shakira na mziki. Akamwacha atoroke na akasimama njiani yao, akipigana nao hadi malkia mwenyewe akaonekana, miguu yake ikitoa damu. Alikuwa amekimbia njia yote hadi huko, akiwatafuta kwa bidii. Shakira aliendelea kutembea barabarani hadi akafikia mahali pa njia panda na hakujua pa kwenda. Kisha alikumbuka kitu mfalme alichosema mara moja, kwamba jua ni saa ya Joseon. Kwa hiyo akafuata mwanga wa jua hadi akafikia bahari, na huko mfalme alikuwa tayari akimgoja. Usiku huo waliketi kando wakitazama nyota, akamwambia, siku zijazo hatuzoni nyota kama hizi, nyota za mng'aro tu. Akajibu, tazama sasa, nyota pekee unazoziona ni zile unazochagua kuona. Lakini ukisimama na kutazama kwa makini, utaanza kuona zaidi. Nyota hizo zilikuwa hapo daima. Hazikuonekana tu hadi ulipoamua kuziona. Macho yanaona kile moyo unataka.
Baada ya kimya kidogo, mfalme akakiri kwamba anampenda. Alisema alitaka kutengeneza lugha mpya, rahisi ili watu wa kawaida waweze kujifunza, sio tu wa bwana. Ghafla alikumbuka kitu, akatoa pesa zake za siku zijazo na akaona uso wake umechapishwa kwenye sarafu. Wakati huo ndipo alipogundua kwamba kwa kweli angefanikiwa. Mfalme aliporejea ikulu, alitangaza ataanza kulipa mishahara kwa wale wanaowahudumia watu vizuri. Mkuu wa makuhani alikubali kwa mshangao, akisema kwamba yeyote anayewanufaisha watu anapaswa kutumiwa. Unafikiri nini kuhusu Gosam? Aliuliza, lakini hakuna mwingine mahakamani aliyekubali. Waliamini Gosam anapaswa kufukuzwa au hata kuuawa. Hata hivyo, Shakira aliendelea kumfundisha mfalme kwa siri kila kitu, hesabu, kuandika na kuhoji, bila makuhani kujua. Siku moja, akitembea katika ikulu, alimkuta malkia akijificha na kula kwa siri. Walimkataza kula sana ili asiongeze uzito na kuharibu mhanga wake. Shakira akamtolea moja ya vikombe vyake vya tambi za papo hapo. Malkia akakubali na walipokula, walianza kuzungumza. Tangu wakati huo, wakawa marafiki. Siku chache baadaye, malkia akamwendea mfalme na akamwambia anajua kila kitu. Alikuwa amekwisha kumjulisha malkia mzee pia, kwa sababu msichana Shakira alipaswa kuwa mmoja wa masuria wake. Ghafla, Shakira akajipata kuwa akiandaliwa kwa kitu ambacho hakuelewa. Wahudumu wa ikulu walimvika na kuweka vipodozi. Hakujua kilichokuwa kikiendelea hadi alipofahamu kuwa walikuwa wakimtayarisha kwa mapumziko ya mchana pamoja na mfalme na kwamba alikuwa atabaki mwanamke wake wa kwanza. Mara alipokuelewa kilichokuwa kikitokea, aliogopa na akakimbia kutoka kwa watu walio wazimu waliomzunguka. Mmoja wa viongozi wa wahudumu wa kike haraka akamjulisha mfalme kuwa amekimbia njiani kwenda ikulu. Mfalme alitoka kumtafuta na mwishowe akamkuta, lakini akamshika mkono na kumvuta kwenye chumba. Shakira alipiga kelele akikataa. Ulisema tutabaki marafiki tu. Nina umri wa miaka 19 tu. Mfalme akacheka na kujibu, miaka 19. Hiyo inamaanisha una angalau miaka 3 ya utu mzima. Siyo mtoto tena. Zaidi ya hayo, nimejua kuwa ni msichana kwa muda mrefu sasa. Sijakugusa, sivyo? Lakini usiku huu unahitaji kubaki hapa. Kila mtu anaangalia. Usiwe na wasiwasi, sitakula uhai. Ukweli ni kwamba mama yangu ni mkaidi sana na hakuna anayeweza kumshawishi kwa urahisi. Asubuhi iliyofuata, Shakira alienda kuzungumza na mwimbaji. Alimuuliza, una uhakika unataka kurudi nyakati za baadaye? Lakini hakujibu. Alikuwa amegawanyika na moyo wake ulijaa na shaka. Alitoka tu na akakaa peke yake. Baada ya muda, Malkia alikuja na kumwambia kwamba mtu fulani anataka kumwona. Shakira alipoingia ikulu, alijikuta uso kwa uso na Malkia mama, aliyefanana kabisa na mama yake wa kweli. Alianza kulia kwa nguvu na hakuna alielewa kilichomsababishia kulia. Usiku huo, alienda kuona mfumo mpya wa uchunguzi wa nyota wa Joseon ambao alikuwa amesaidia kuunda mwenyewe. Ungalisaidia ufalme kufuatilia siku na miezi kwa usahihi. Mfalme kisha alimwalika aje kuona kitu kingine alichokuwa akifanya kazi nacho. Alikuwa ametengeneza alfabeti mpya ya herufi 28 iliyo na lengo la kurahisisha kusoma na kuandika ili kila mtu katika Joseon, sio wanafunzi peke yao, aweze kujifunza. Walipokwenda katikati ya ukumbi mkuu, alimuomba aketi kwenye kiti cha sherehe. Kisha akaweka kijiti cha kifalme kichwani mwake, ishara ya ndoa, na kumuomba abaki naye milele. Shakira alianza kulia na kumwambia, siwezi. Nilijiahidi kwamba nitarudi mvua inaponyesha. Mama yangu ananungoja na ananiamini, mfalme alijibu kwa upole. Basi nenda umuone na urudi. Hebu tuishi hapa pamoja. Lakini alikataa tena. Akavunjika uvumilivu na kusema kwa hasira, una haki. Siku za baadaye ni bora kuliko hii Joseon iliyojaa magonjwa na maradhi. Fanya lolote unataka. Kisha akaenda zake akiwa amevunjika moyo. Alibaki ukumbini akisimama kimya. Ghafla alipigwa kichwa na kuzimia, mtu alimchoma kwa upanga na jengo lote likawashwa moto. Mfalme aliposikia kilichotokea, alihatarisha maisha yake na kukimbia kupitia miali ili kumwokoa. Siku iliyofuata alimuita msaidizi wake na kusema maandiko ya kale yalipotea usiku wa jana. Alimshtaki kuhani mkuu kwa kuyaiba. Mfalme akamshika mkono kuhani na kusema, hakuna aliyekufunza kufuta ushahidi wote baada ya kufanya uhalifu kama huu. Kisha akamgeukia Shakira na kumuuliza, hii ndiyo sauti uliyoisikia? Akakunjua kichwa. Ilibainika kuwa kitabu kilichokuwa katika mfuko wake kilimkinga dhidi ya kuchomwa. Mfalme akiwa na hasira alimkabili kuhani. Ulijua maana yake kwangu. Mbona ulifanya hivyo? Kuhani alijibu kwa ubaridi, kwa sababu ikiwa lugha hiyo mpya itaenea, vijana wataanza kufikiria kwa uhuru. Itaongeza machafuko. Itauharibu ufalme. Siogopi kufa. Naogopa machafuko ambayo yatauharibu mustakabali. Mfalme alijibu, hata ukijaribu kuizuia, nitajenga mfumo huu wa maandiko kwa watu. Nataka kuwa mtu anayeweza kufikisha ndoto zao. Mbona tuogope mustakabali ambao hatutaishi kuuona, ulimwengu tusioujua? Lakini kuhani hakubadilika. Alianguka magotini na kusema, tafadhali uniue na ukomeshe hii.
Hivi karibuni anga likageuka kijivu na mvua ikaanza kunyesha, kidogo tu mwanzoni. Shakira alizunguka ikulu, akiwaga marafiki zake kwa mara ya mwisho kabla ya kuondoka. Mfalme aliuliza kama anaweza kutembea naye hadi mahali pambali zaidi. Walitembea pamoja hadi wakafikia pwani. Pale Shakira aliingia kwenye bwawa hilo hilo aliloanguka ndani hapo awali na akajiacha kuzama tena, kama hapo awali. Dakika chache baadaye alitokea tena, akirudi katika ulimwengu wake. Aliangalia kote na kutambua kwamba sekunde chache tu zilipita. Bado alikuwa na muda wa kufika mtihani. Alikimbia kwa kasi aliwezavyo kuelekea ukumbi wa mtihani na kumwona mwalimu wake akimsubiri. Mtihani wa kuingia ulikuwa umeanza tu. Aliruka kiti chake na kufanya mtihani. Baadaye siku hiyo, alirudi nyumbani na kumkuta mama yake akimsubiri. Alikimbilia mikononi mwake, akimshika kwa nguvu. Kila kitu kuhusu Shakira kilikuwa kimebadilika, tabia yake, mtazamo wake. Kila kitu kilikuwa kimebadilika baada ya safari yake. Alikuwa amejifunza kuthamini watu na vitu vilivyomzunguka kwa undani zaidi. Miezi ilipita. Siku moja alipokuja kutoka shule, anga likafunguka na mvua ikaanza kunyesha tena. Ghafla, mtu aliweka miwavuli juu ya kichwa chake. Aliangalia juu na kuona uso uliokuwa wa kawaida. Alifanana kabisa na mfalme wa Joseon, lakini alitabasamu tu na kusema, tulikutana zamani kwenye basi. Ulidondosha miwavuli wako, na hapo ndipo hadithi inavyoishia. Ikiwa umefikia mwisho, tujulishe maoni yako katika maoni na utuambie ungependa tusome nini katika video ijayo. Usisahau kusubscribe, kukomenti na kulaiki hapa hapa Mrembo Swahili, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya burudani. Asanteni kwa wote mnaotufuatilia.